Kidogo tu. Sawa eh? Mjomba karibia anarudi. Analeta chakula, tunapika tunakula. Umesikia eh? Sawa mjukuu wangu. Umesikia mjukuu wangu Malati? Sawa. Sasa mmesikia eh? Laleni basi kidogo.
Mimi usingizi hata kidogo. Bado
Haya, wewe njoo ulale hapa.
Oh, mrembo, mambo.
Poa.
Najua nitakuwa nautumia muda wako ambao umetumia kukaa hapa, lakini nilikuwa naomba kama utojali unipatie walau dakika 2 tuweze kuteta jambo na wewe. Unajua imekuwa kama bahati sana kukutana na wewe kwa sababu sikutegemea kama hapa njiani ningekutana na mrembo mzuri kama wewe. Ningependa nijue jina lako mrembo.
Naitwa Shakira.
Oh, Shakira. Jina lako linaakisi uzuri ulionao. Shakira. Naona kama ni bahati fulani hivi nimekutana na malaika ambaye ameleta mibaraka katika malango yangu mimi. Sasa mimi ni nani ambaye sitaki mibaraka yako? Anyway, mrembo Shakira. Ningetamani sana mimi nikupeleke mjini.
Yaani unamaanisha nataka kunipeleka mjini?
Yeah.
Kivipi?
Ndio, nataka nikupeleke wewe mjini tukaishi pamoja. Natamani mimi na wewe tuungane kwenye safari ya kusukuma gurudumu la maisha. Kwa kama utojali nikuchukue nyumbani.
Una maneno mazuri sana. Nimekutana na wanaume wengi wenye maneno aina yako, lakini wote ni waongo, lakini sijajua kwa upande wako wa kweli kwa.
Mrembo Shakira. Ni kweli wanaume wengi wanakuja na maneno matamu yaliyo mazuri sana kuwateka wasichana warembo kama wewe hapo. Lakini kwangu mimi nitakuonyesha vitendo. Sitaki kuishia kubwabwaja tu. Kwa kama utojali naomba tuende nyumbani. Sio wasiwasi. Shakira. Karibu nyumbani. Hapo ndo sehemu ambapo mimi napumzika. Kwa kuwa na amani. Sawa. Usihofie kitu chochote kile. Hapa ni sehemu yangu na itakuwa sehemu yako pia. Kwa be free. Hakuna yote yule atakayekuja kusumbua. Sawa. Ukileta mzigo nikusaidie. Usijali. Usiogope.
Unaweza ukakaa. Usiogope mama, usiogope. Kaa tu, kaa tu hapa nyumbani. Shakira mama. Wewe kuwa na amani kabisa. Jisikie uko nyumbani. Usimhofie mtu yoyote yule, sawa? Hii sasa hivi ni himaya yako. Sawa? Hakuna mtu yoyote ambaye atakuja kuanza kuzungumza sijui anauliza wewe umefuata nini hapa? Hamna. Be free. Chumba ni changu na kama unavyoona kila kitu kipo, ila nipo bado najitafuta tafuta hivi. Ila wanaposema kwamba kwenye kila mafanikio ya kila mwanaume nyuma yake kuna mwanamke mwenye akili sana. Kwa hiyo wewe mwanamke mwenye akili sana, ndio maana sijasita kukufanya wewe au kukuchukua wewe tuje tuishi wote hapa. Naamini maendeleo yatatokea makubwa sana. Na natamani sana tuzae watoto ili mamangu pia apate wajukuu. Au unaonaje? Wakikuwa na amani. Moja mara moja. Sawa, nikuletea hata kitu kidogo ushushi maji, sio? Okay.
Mama.
Oh mwanangu.
Haya. Mimi natoka sasa.
Haya, unaenda?
Kuna jamaa wangu mmoja hivi nimeongea naye.
Ndio.
Kuna biashara tumezungumza lakini kwenye simu hatukuafikiana. Kwa hiyo naomba nikaonane naye kwanza.
Sasa uko nakukwenda. Ukikutana na rafiki yako, mwambie namuita. Usisahau. Mwambie aje mara moja.
Gido.
Eh. Mwambie aje mara moja.
Haya.
Haya babangu.
Haya.
Haya.
Salama basi.
Haya baba. Uende salama.
Haya, na ushinde salama.
Haya.
Baby,
Abe.
unajua mahusiano yetu tumeficha muda mrefu sana.
Ndiyo naelewa.
Inabidi ifike kipindi wazazi wetu waweze kuyafahamu mahusiano yetu. Kwa sababu masuala ya kujificha jificha mapolini huko haitujengei picha nzuri. Ya ukiangalia baadhi ya familia zetu zinafahamiana. Kwa hiyo haileti picha nzuri. Na kingine natamani sana leo kesho mimi na wewe niweze kuwa pamoja.
Mimi mwenyewe natamani iwe hivyo. Lakini ndio hivyo, utajitafuta tu, ipo siku Mungu atakusaidia utapata, tutakuwa pamoja. Sio mbaya tu.
Kutokana na hali zetu pia za mimi nyumbani pale familia yangu, da, hali yetu ni ya chini sana. Ila nitazidi kupambana kadri niwezavyo niweze kubadilisha maisha ya familia
Ondoa shaka kuhusu hilo. Sitokusaliti.
kabisa.
Saizi.
Salama, habari za mida?
Sasa kushinda.
Salama.
Ah, mimi niko ndani.
Sam. Njoo bwana. Kaa. Sasa babangu, samani lakini najua ninakukwaza. Wewe sasa unataka kuchukua mambo kuyachanganya, si ndio? Kwa sababu yule binti mimi sio kama nakwambia labda tuna mahusiano ndugu, hapana. Lakini angalia hii hali tunayoishi nayo hapa nyumbani mwanangu. Itokee kesho kesho kutwa umempa ujauzito, tunazidi kuongeza mizigo hapa nyumbani. Tunazidi. Angalia hapa tunavyohangaika na wakwe zako. Leo tena nimekuona naye yule binti.
Binti gani mama? Binti gani?
Safina, si nimekukuta naye pale. Unakataa kwani unafikiri nija kuona? Si yule Safina, si nimetoka hapo mimi na nili wewe umevaa hivyo hivyo ulivyo, nimekukuteni hapo.
Mama, lakini mimi rafiki yangu.
Rafiki yako. Sawa, anaweza akawa rafiki yako, najua. Isitoshe mimi ni mtu mzima pia. Nina akili. Mimi kwa kuwekea tahadhari tu hivi vitu kwa sasa hivi mwanangu, uviogope sana. Viogope sana. Maisha ndani humo, hebu angalia hapo unapolala. Hauna kitanda, hauna godoro, hauna chochote, kulala kwenye gunia. Haya, hata ukisema sasa nataka kuoa, utapita njia gani mpaka umuoe yule binti?
Mama, sisi tumependana.
Najua mmependana mwanangu, najua kabisa. Na mapenzi hayana matabaka. Hayana kusema sijui umri, hayana kusema sijui kitu gani, wala wakati au sijui hali mbaya. Najua. Lakini jaribu kufikiria. Sio kama mimi nakukatalia. Tutaishije? Familia ikiongezeka hapa nyumbani, tutaishije? Lakini haina shida. Kwa sababu wewe mwenyewe ndiye mtoto wa kiume na wewe ndio unaonipa kampani hapa nyumbani, utajua mwenyewe jinsi ya kufanya. Lakini kwa naomba ufikirie mara mbili, mara tatu. Sawa mwanangu?
Sawa mama.
Haya, twende.
Ah, mimi nipo ndani.
Haya, sawa, kula.
Yeah.